Muungwana wa Riyadh TV Online ZNZ, popote pale unapoendelea kufuatilia chaneli yako. Tumeingia tena mtaani kwa mara nyingine tukiwa na swali la leo. Tunaingia mtaani, tunaenda kufahamu kuhusiana na kile ambacho nimekiandaa kutoka kwa jamii waweze kutufahamisha. Na bila shaka naamini ulishie kwenda Sheli kwa ajili ya kupata huduma yote pale Sheli, kama ni kuchukua mafuta au wala ni kwenda kufanya kitu chochote kile ambacho kuwa kimekufanya wewe uende pale Sheli. Leo swali langu linasema kwamba hivi no smoking ina maana gani? No smoking ina maana gani? Na ni kwa nini iwe no smoking? Tuingie mtaani mimi na wewe kwa ajili ya kwenda kufahamu, na mimi utafahamu mingi kuhusiana na hichi. Mimi naitwa Hamad Bakari HB, nyuma ya kamera yupo Maua Maalim. Tunaungana naye na crew nzima ya Riyadh TV kwa ajili ya kwenda kufahamu kutoka kwa vijana na wanajamii waliokuwepo mtaani kuhusiana na neno no smoking lina maana gani kwa Kiswahili. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh mbona.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, mwambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Faki Mbaraka, ni mwanafunzi katika chuo cha habari Kilimani.
Faki Mbaraka. Tulishawahi kwenda Sheli?
Sheli nishawahi.
Pale Sheli ukienda pale katika zile nguzo ambazo kwa zimetengenezwa kwa ajili ya kuzuia jua lisipige pale katika maeneo ya Sheli, kuna maneno yameandikwa no smoking. No smoking maana yake nini?
No smoking maana yake ni katazo la kuvuta sigara.
Usivute sigara. Ukivuta bangi?
Ni jumla ya yote hayo, sigara na bangi, kwa sababu unatoa aina ya moshi fulani na kuwa ni kama hewa chafu ambayo inaweza ikaleta athari.
Lakini pale kumeandikwa no smoking na Kiswahili chake no smoking kwamba usivute sigara. Kuna bangi na kuna na vitu vingine ambavyo kwa vinafanana na vinavutwa katika mfumo kama ule. Je, vile vinaruhusiwa kuvuta Sheli?
Kwa upande wangu mimi nahisi vitu vile haviruhusiki kuvutwa kwa sababu ni jamii ya sigara, kama hizo bangi haina tofauti sana na sigara.
Kwa hiyo kuna haja ya kurekebisha zile sentence ama lile neno pale lisiandikwe no smoking, liandikwe neno jingine ambalo litakuwa linajumuisha vitu vyote.
Ya, ipo haja hiyo kwa sababu ni wakija wale watu wa lugha watahisi kama ni katazo la sigara, lakini mpaka bangi pia inaweza ikaingia.
Habari yangu.
Habari yako?
Habari yako wewe?
Habari yangu nzuri.
Mzima?
Mzima, namshukuru Mungu.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, unaitwa nani?
Naitwa Fatma Khatur Hemed.
Fatma Hator Hemed. Fatma, ulishawahi kuhudhuria Sheli angalau siku moja kwenda kuchukua mafuta?
Sheli mie mwenyewe binafsi sijawahi kuhudhuria, lakini nakuwa naenda, pengine watu wanaenda kutia mafuta nakuwa naenda na mie.
Ndio kuhudhuria kwenyewe huko?
Basi tayari nishawahi kuhudhuria.
Pale Sheli kuna neno limeandikwa no smoking kwenye Sheli zote. Maana yake ni no smoking?
No smoking kwa ninavyoona mie maana yake usivute sigara.
Usivute sigara.
Ehe.
Nikivuta bangi pale?
Ukivuta bangi hutakiwi pia kuvuta bangi.
Lakini pameandikwa no smoking.
Ehe, pameandikwa no smoking.
Wameniambia maana yake usivute sigara. Sasa mimi naacha kuvuta sigara na kwenda pale navuta bangi.
Ndo haitakiwi pia kuvuta bangi kwa sababu no smoking imewakilisha kwamba usivute vitu vyote ambavyo vinatoa moto.
Vinatoa moto vyote nisivute. Kwa sababu gani nisivute vitu vinavyotoa moto?
Kwa sababu inaweza ikaleta, kwa sababu yale mafuta yanaweza, ule moto ukitoka inaweza ikasababisha hatari pale.
Lakini pale palipoandikwa no smoking kuna picha ile ambayo inaashiria kwamba usivute sigara na kumewekwa picha ya sigara. Sasa ina maana gani kwamba kumewekwa picha ya sigara alafu ni kwamba nisivute bangi au vitu vingine ambavyo vinafanana na sigara?
Hilo ndo tatizo kwamba imewekwa picha ya sigara tupu ambayo halafu imeandikwa no smoking, lakini imeandikwa vile no smoking kwamba ikiwakilisha usivute vitu vyote ambavyo vinaweza kutoa moto na kusababisha matatizo.
Ipo haja ya kubadilishwa lile neno na kuwekwa neno jingine ambalo litajumuisha vitu vyote, lakini pia kuwekwe picha za vitu vyote ambavyo havitakiwi kuvutwa pale.
Ndiyo, ipo haja tena kubwa sana.
Shukran.
Asante sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, muhadisie kiufupi tu kwa sababu unapenda kusema, unaitwa nani?
Mimi naitwa Latifa Mgereza Mohamed, nasoma chuo cha uandishi wa habari na ni mtangazaji kutoka chuo cha uandishi wa habari.
Latifa, una gari?
Sina.
Ushawahi kwenda Sheli?
Nishawahi.
Pale Sheli kuna neno limeandikwa no smoking. Maana yake nini?
Maanake usivute kitu chochote kinachotoa moshi, yani kama vile sigara.
Kinachotoa moshi.
Hizo sigara, kuna sigara nyingine hazitoi moshi, naweza nikavuta tu mimi nikapata starehe yangu ya steam ya sigara, basi naruhusiwa kufanya hivyo.
Hamna sigara ambayo haitoi moshi.
Kisichotoa moshi au kinachotoa moto?
Kinachotoa moshi. Smoking maanake ni moshi, smoke ni moshi. Kwa hiyo kiashiria smoking yani ndio kama hivyo, hutakiwi kuvuta kitu ambacho kitatoa moshi.
Kwa mimi naweza nikaenda pale nikavuta, kwa sababu moshi ili utoke nivute alafu nitoe. Kwa naweza nikavuta alafu moshi nikameza, nitaruhusiwa?
Huruhusiwi
Kwa nini siruhusiwi na wakati sitoi moshi?
kwa sababu ni sigara.
Naruhusiwa kuvuta bangi Sheli?
Huruhusiwi
Kwa nini siruhusiwi kuvuta bangi?
kwa sababu ina umbo kama la sigara.
Lakini pameandikwa no smoking. Maana yake tulivyozoea kwa Waswahilini nisivute sigara, lakini bangi naruhusiwa.
Hiyo ndo kwa Waswahilini, lakini kwa kawaida bangi pia ni sigara kwa sababu ina umbo moja na sigara. Tofauti ile ni bangi, yuko ni sigara.
Unakosea kusema bangi ni sigara, unawahalalishia watu kuvuta bangi hapo.
Sio halalishi. Umbo nimesema ni kama la sigara. Kwa hapo yote tutasema ni sigara kwa pale Sheli.
Bila shaka kunahitaji marekebisho pale katika ile neno smoking na picha yake iliyokuwepo.
Marekebisho hayatakiwi kwa sababu walioweka wenyewe wanajua imaanisha kitu gani, hayatakiwi.
Hakutokea marekebisho.
Hakuna haja marekebisho.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdullah Hamadi Ali.
Ushakwenda Sheli?
Sheli nimepita tu.
Yaani kwenda kununua mafuta au kufanya huduma yote pale Sheli ushawahi?
Nilienda siku moja kununua mafuta ya taa.
Mafuta ya taa. Bila shaka nyumbani unatumia taa ambayo inatumia mafuta ya taa au kwa ajili ya kupikia jiko la mchana na vitu vingine kama hivyo. Pale Sheli kuna neno limeandikwa no smoking. Maana yake nini kwa Kiswahili?
No smoke. Kiswahili chake. Kiswahili chake tunasema ni usivute sigara.
Usivute sigara.
Yep.
Ikitokezea nimeenda pale Sheli, eneo lile lile ambalo kuwa pameandikwa no smoking, maanake nimeambiwa nisivute sigara, naweza nikavuta bangi?
Huwezi kuvuta bangi kwa sababu tukisema no smoke tunamaanisha kuwa tukisema sigara, sigara ni kile kitu ambacho tunakivuta tare, ile ndio maana ni sigara. Kwa hiyo hizi sigara ambazo zinauzwa dukani hizi itakuwa ni sigara ambazo ni professional, na zile sigara ambazo watu wanatengeneza kupitia makaratasi kama bangi, kwa ile ni alcohol ambayo watu wanatengeneza wenyewe wao. Kwa hiyo tukisema tuvute aina hii ya bangi, kwa itakuwa bado uko pale pale unavuta, kwa sababu pale no smoking, pale watu wana avoid, wanaepuka kile kitu ambacho ni ule moshi ambao utakera watu. Tukiachana na moshi pia ile ni moto, unaweza kutoka kitu chochote ambapo pale pana mafuta pakatokea mlipuko wote. Kwa hiyo tukisema no smoke haimaanishi tu kama usivute ile sigara ambayo inauzwa tu dukani, bali usivute kitu chochote ambacho kina athari ya moto.
Kwa hiyo pia inaonekana hata bangi ni jamii ya sigara.
Yes, of course, zile pale ni local cigarette.
Bangi ni local cigarette. Zile nyingine,
Zile pale ni international cigarette.
jamaa anasema hivyo kwamba bangi ni miongoni mwa sigara, lakini bila shaka walio wengi wanasema kwamba lile neno no smoking kidogo lina utata au lina mapungufu fulani, kwamba pale litakiwa kuandikwe neno ambalo lile neno litajumuisha vitu vyote ambavyo vinatakiwa pale visifanywe katika ule mfumo wa sigara, ukizingatia hiyo bangi, hizo sigara zenyewe na vitu vingine ambavyo unaweza ukavuta, kama maneno yako ulivyosema, usitoe moshi au kisitoe moto. Ipo haja ya kurekebishwa lile neno kweli?
Sidhani kama pana haja.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za leo.
Nzuri.
Mtazamaji wa Riyadh TV anahitaji kujua unaitwa nani kwanza.
Mimi naitwa Abubakar Harith, ndo jina langu kwa ukamilifu.
Abubakar Harith, ulishawahi kwenda Sheli kupata huduma yoyote?
Haiwezi kupita siku nisiende Sheli, au haiwezi kupita siku kwa kifupi na kwenda Sheli kwa kutia mafuta chombo changu.
Pale Sheli kuna neno limeandikwa no smoking. Maana yake nini?
Maana yake usivute, usivute pale, usivute.
Nini nisivute?
Sasa hicho ndo yake. Maana yake aidha ingeandikwa no cigarette smoking, usivute sigara, lakini no smoking, usivute kwa usivute sigara, usivute karatasi. Lakini kuvuta kwenyewe vipi? Maana kuvuta kuna tofautiana. Kuna kuvuta kwa mikono, kuna kuvuta kwa mdomo, yani kama Sigara. Kwa hivyo mimi nafikiri ile kusudiwa zaidi pale ni kuvuta kama kuvuta sigara. Kwa hivyo chochote kile ambacho unaweza kuvuta katoa moto, sigara, bangi, kama ni karatasi umelichoma katika mfumo wa sigara au bangi, pia hiyo hairuhusiki.
Wale wengi wanaelewa kwamba usivute sigara na wanaamini hivyo, lakini vitu vingine wanasema kwamba ni halali kuvuta kwa sababu wao wamesema no smoking, na tulivyoelewa kwenye Kiswahili chetu kwamba usivute sigara, tumeelewa hivyo.
Basi kama wameelewa hivyo, pia na wao wameelewa tofauti vile vile, kwa sababu pale imeandikwa tu no smoking.
Wanasema ipo haja ya kurekebishwa lile neno lisiwekwe no smoking, kwa sababu kama imespecialize kitu kimoja kwa mujibu wa wanavyofahamu Kiswahili. Sasa kutafuta neno jingine ambalo litajumuisha vitu vyote ambavyo kwa hata kama karatasi, mfano bangi na vitu vingine kama hivyo. Hilo unalisemaje wewe?
Mimi nafikiri si kwamba watu hawaelewi, isipokuwa tunakuwa ni ubishi. Sifa mwanadamu anakuwa mbishi na mkaidi. Hata akiweka no cigarette smoking wanasema basi na wangeweka na no cigarette smoking, lakini pia wangeweka vile vile na usivute na bangi vile vile. Wakati wote najumuisha moja ni moja tu. Bangi, sigara ni kitu kimoja tu, vyote makusudio ya pale ni chochote kile ambacho kinaweza ni kiashiria cha moto.
Kinaweza kutoa moto
Ndio kilikuwa hakitakiwi pale. Na maana hata simu pia inaweza kutoa moto, haitakiwi pale. Kwa hivyo mimi nafikiri sio kama mtu hajafahamu. Imeandikwa no smoking, lakini si kuna alama pale.
ya sigara, alama ya sigara iliyokuwepo.
Sasa alama ipo pale, alama ya sigara. Sasa kama alama ya sigara vinavyofanana na sigara sivyo vinajulikana. Sasa ni utashi wa mtu. Mimi kwa maoni yangu inatosha vile. Haina haja kuandika neno jingine. Sababu alama ipo inatosha, jina neno limeandikwa no smoking.
Shukran sana,
No smoking kitu gani? Sigara na kinachofanana na sigara. Ndio tafsiri yake kwa ujumla.
asante sana Sheikh Abubakar.
Asante pia, nashukuru.
Bila shaka mtazamaji wangu umepata kushuhudia yale majibu kutoka mtaani, kutoka kwa wanajamii ambao wameweza kutujibia swali letu ambalo kwa linatuambia no smoking ina maana gani na inafahamika vipi kutoka kwa wanajamii kwa Kiswahili. Bila shaka wamepata kufahamu na pia wamezungumza kile ambacho kipo katika vichwa vyao. Mimi niseme sina la ziada, lakini nikupe fursa wewe ambaye unafuatilia matangazo haya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Niandikie kupitia comment hapo chini. Hivi no smoking ina maana gani kwa Kiswahili na unaifahamu vipi unapofika pale Sheli? Niseme sina la ziada hadi wakati mwingine panapo majaliwa inshallah. Kwa heri ya kuonana.